Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni mada inayosema dua aliyoiapia Mtume Muhammad ya kwamba mja akiomba basi Mwenyezi Mungu anampa kile alichokiomba. Ni mada ya leo. Nikuombe ndugu yangu mtazamaji wangu, angalia darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nina imani kuna faida kubwa siku ya leo utakwenda kuipata biidhnillahi taala kupitia maudhui na mada ambayo leo tunakwenda kuiwasilisha, uweze kuisikiliza na ili upate faida kwa mada hiyo. Leo tunakwenda kuangalia dua ambayo hii Mtume anasema mja kama ataomba basi Mwenyezi Mungu anampa kile alichokiomba. Ni vyema ukaipata na wewe ukaenda kuitumia, kwa maana baada ya kuisoma, kisha baada hapo unamwambia Mwenyezi Mungu zile ambazo haja zako, labda unahitaji nini, unahitaji nini. Kwa hiyo baada ya kusoma unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua hii. Lakini kabla sijakupa hii dua, nataka nikueleze kitu kimoja. Mja anapoomba dua Mwenyezi Mungu kuna anajibu dua kwa mambo matatu au kwa namna tatu. Jambo la kwanza, unaweza kuomba dua Mwenyezi Mungu akakupa haraka sana kile ambacho wewe unachokiomba. Labda umeomba gari, Mungu akakupa gari. Umeomba nyumba, Mungu akakupa nyumba. Umeomba kadha, Mungu anakupa kile ambacho unachokitaka. Lakini hapo hapo unaweza ukaomba kitu fulani alafu Mungu akakupa mbadala wake. Kwa mfano, labda umeomba wewe Mungu akujalie upate mtoto wa kiume. Ala kweli akajalia mtoto lakini si wa kiume, akawa wa kike. Lakini katika fikira zako wewe ukaomba wa kiume, kumbe Allah anajua nikimpa la kiume itamsumbua, itakuwa teja nini. Mungu anakupa mbadala wake kwa manufaa yako. Hii ni sampuli ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu anajibu dua. Anaweza akakupa kile kile kwa wakati huo huo au akakubadilishia. Sasa jambo la pili au aina ya pili, Mwenyezi Mungu anapokea dua yako, lakini hakupi kile ambacho unachokitaka, bali Mwenyezi Mungu anakuondoshea balaa kubwa. Kuna jambo likupate, kuna janga, aidha kuna ajali ikupate, basi Mungu anaiondosha kwa dua yako. Wewe unaweza kukaa ukalalamika, nimeomba Mungu mpaka sasa hivi, kumbe Mungu amekujibu, lakini yeye akakuondoshea balaa. Pengine ndani ya mwezi huu Mungu aliandaa kuna balaa likupate ama kuna ajali uipate, basi Mungu kwa dua yako akaondosha ile ajali, Allah amekubali dua yako. Hii ni sampuli ya pili. Lakini sampuli ya tatu, Mwenyezi Mungu anaweza asikupe hapa duniani akakuwekea akhera. Kwa hiyo Mungu anajibu dua kwa sampuli hizi tatu. Twende tukaiangalie dua yenyewe ambayo Mtume akasema hii mja akiomba basi Mwenyezi Mungu anampa kile ambacho anachokihitaji huyo mtu. Allah ukiomba dua hii anakujibu, kwa sababu ni dua ambayo ndani yake ina jina kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tukaangalie maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua yenyewe ni hii. Anasema, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dua hii kwanza imeanza na jina la Allah ndani yake, na jina la Allah ukianza katika aya ya mwanzo bismillahi arrahmanir rahim, inapatikana jina la Allah. Jina hili ndio jina lake la dhati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linapatikana katika dua hii. Lakini vile vile kuna jina inaitwa As-Samad ambalo ndani ya Qur'ani limetajwa mara moja tu ndani ya Suratul Ikhlas, kwa maana kul huwallahu ahad Allahu samad, inapatikana katika dua hii ambayo wewe unakwenda kuiomba.
Kwa hiyo unasema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad, al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad. Tunasema walladhi nafsi biyadihi laqad sa'ala Allahu biismihi al-a'zam. Mtume baada ya kumsikia mja anaiomba dua hiyo, Mtume ndo akaapa akasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, laqad sa'ala Allahu biismihi al-azim, kwa hakika mtu huyo amemwomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake kubwa. Alladhi idha du'iya bihi ajaba, dua ambalo ukimwomba kwalo Mwenyezi Mungu anajibu. Wa idha sa'ala bihi a'ta, na ukimwomba kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa. Hii ndio dua yenyewe ambayo leo tumepanga tuilete kwenu mwichukue ili mwende mkaifanye kazi. Kwa kila atakayetaka basi ni hiyo hapo, na nitaiandika hapo chini kwenye comment hapo, ili yule mwenye kuitaka basi anaweza akaichukua hapo chini kwenye comment. Narudia kwa mara ya pili ili yule atakayetaka kuinukuu aweze kuinukuu. Inasema Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Narudia kwa mara tatu kwa faida yako. Narudia mara tatu kwa faida yako. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baada ya kuiomba dua hii ukimaliza, ndio unamwambia Mwenyezi Mungu haja zako. Yaani baada ya kuomba dua sasa, hapa ndio unamwambia Mwenyezi Mungu mimi nina shida kadhaa na jambo kadhaa na jambo kadhaa na jambo kadhaa. Baada ya kusoma hii dua, ukishasoma ndio unamwambia Mwenyezi Mungu zile haja zako inshallah. Baada ya kusema hayo, tukutane katika darasa lingine la kipindi kingine cha wakati ujao. Ukiwa na maswali yako unaweza ukayaacha hapo chini, na usisahau kucomment chochote kama unataka kuuliza, ama kulike video zetu na kushare kwa watu wengine vile vile, na usiache kusubscribe channel yetu ili upate faida katika mada mbalimbali ambazo tunazileta kupitia katika channel yetu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.